Anakuziba.
Hali ya taharuki imezuka kwa wakazi wa kijiji cha Kilosa kwa Mpepo, wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro baada ya watu watatu kuvamiwa kisha kuuawa na wanyama aina ya tembo wakiwa shambani wakivuna mazao yao. Mwandishi wa AyoTV na millardayo.com mkoani Morogoro amefunga safari zaidi ya kilomita 500 kutoka Morogoro mjini hadi kijiji hicho cha Kilosa kwa Mpepo yalipotokea mauaji hayo ili kuzungumza na baadhi ya wananchi pamoja na viongozi kujua hali ilivyo, ambapo wananchi wa kijiji hicho wanasema changamoto ya uvamizi wa tembo imekuwa kubwa katika eneo lao licha ya kufanya mauaji ya watu watatu, lakini pia tembo hao wamekuwa wakiharibu mazao mara kwa mara.
Anakuziba.
Mimi naitwa Osmana John Mtemangoi, ni mkazi wa hapa Kilolelo. Hapa yani kwa ufupi, yani kama kutakuwa na mtandao utakuwa umekata, maana mtandao wetu mwisho saa 1:30, saa 2. Kama unakuwa umekata, kwa hiyo mawasiliano sisi na huku shamba kuna kuwepo hakuna. Watu wanabaki huku, TANAPA wanakuwa Kilosa. Watu ndio tembo wako shamba wanavamia mazao wanakula, hakuna kinachoendelea. Asubuhi tukienda kule mazao yameliwa, tembo wapo tu mle wameshakula, wameondoka, mazao yanaisha. Ndio ikawa muundo huo tu mpaka ikafikia hali ya fika jana mpaka amekuja kuchukua hivi, tembo hawakuvuka tena ng'ambo, akabaki mashambani. Watu tunaenda kukata mpunga, imetokea matukio haya mawili matatu kabisa tuseme. Yaani tulikuwa tumeenda shamba, tuna kazi ya kukata mpunga na watu ndio wamechukuliwa.
Naitwa Mhifadhi Lawrence Juma Okode, natoka Mamlaka ya Kuhifadhi Wanyamapori Tanzania, TAWA, na pia ni mkuu wa kituo cha ardhi oevu ya Kilombero na pori tengefu Kilombero. Itoshe tu kusema kwamba nilipokea taarifa ya tembo kuua wananchi. Kwa taarifa nilizopewa jana, nilipewa kwamba walikuwa watatu, lakini wakati nimepewa zile taarifa tulikuwa tuko mbali upande wa Mngeta kule. Sasa kama mnavyojua hapo katikati mazingira yalivyokaa, hakuna njia unaweza ukacross hivi ukatokea wapi Malinyi. Ni lazima uende Ifakara uzunguke uje huku. Kitendo hicho cha kuzunguka ilisababisha tukachelewa kidogo, lakini tulituma askari walipambana kwa kadri walivyoweza na wakafika kwenye majira ya saa 3. Nadhani mliwaona, na walipofika walikuwa tayari kwenda kusaidiana na nyinyi katika kuhakikisha kwamba wanawafukuza wale wanyama warudi kule wanakotakiwa kuwepo. Kwa hiyo hizi taarifa tulizipokea kwa masikitiko makubwa, lakini sasa ndio hivyo, hatukuwa na uwezo wa kuzuia. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu, haina kasoro.